Mwenyezi Mungu alipomwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawavuta tena watu hawa, akawafinika kishali, wakaitwa ahlul kisa, akawaingiza mmoja baada mmoja chini ya guo lake, na mke wake Ummu Salama alipotaka kuingia, Bwana Mtume akamwambia, la, wewe umo katika kheri, lakini hapa ni pahawa. Wakawa wao wanaombewa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutangazwa kwamba hawa ndio haulai ahlu baiti, hawa ndio watu wa nyumba yangu. Sasa haya ni mambo ambayo yameelezwa katika vitabu, si vya kishia tu, bali vitabu vya madhhabi yote. Yakubaliwa kuwa hawa ndio ahlul bait na kizazi chao. Hakuna Muislamu ambaye aweza kukataa hilo, kwa sababu yamo vitabuni. Sasa watu hawa ndio waliopatikana na mambo haya tunayoyazungumza katika mfunguoni, na mmoja katika hawa ni yeye Imam Hussein alayhi salam, akauliwa alivyouliwa. Sasa suali ambalo kila Muislamu ataka ajiulize, Imam Hussein alayhi salam si mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Si amepewa sifa alizopewa katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna mtu awezaye kusema sivyo, kwa sababu akisema hivyo itakuwa amekwenda kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ambaye amemuua mtu kama huyu, amemuua yeye na watoto wake na ndugu zake wote, damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babeza mtu kama huyu kumwita Amirul Mu'minin.
يا رب احنا طمعانين في رحمتك، عايشين يا رب بحولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي، بس الشيطان خلانا ننسى سكتك.